Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Tumetoka kushuhudia kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali. Hadi sasa timu ambazo zimefanikiwa kufuzu ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast, USM Alger Algeria na Young African kutoka Tanzania na Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini. Nusu fainali ya kwanza ni kati ya ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger. Yes, timu hizi zitakutana na mshindi anakwenda fainali. Na mchezo wa pili ni kati ya Young African kutoka Tanzania dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini. Yanga na Marumo Gallants zitakuwa na mchezo wa kwanza tarehe 10 ya mwezi huu. Lakini pia mshindi wa mchezo huu atakutana na mshindi kati ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger. Naweza nikasema hizo ndo timu nne zilizofuzu kuelekea hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Moja kwa moja nitaomba uwafahamu Marumo Gallants ambao wanashikilia nafasi ya 14 ligi kuu ya Afrika ya Kusini, ligi yenye timu 16, lakini timu hii inaelekea kushuka daraja. Kwa nini timu hii ndani ya ligi yao, yani ndani ya Afrika ya Kusini, haifanyi vizuri, lakini imekuwa ni timu inayofanya vizuri nje ya Afrika ya Kusini? Ukitazama wamewaondosha vigogo wa kombe la shirikisho wa Arabu Pyramids ambao wamekuwa na kiwango bora kabisa katika kombe la shirikisho, lakini wamekuja kutolewa na Marumo Gallants ambayo inashika nafasi ya 14 katika ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Why Marumo Gallants washike nafasi ya 14 katika ligi, yani kuonekana kwamba wao ni dhaifu, lakini waje wafanye vizuri katika michuano ya kimataifa. Je, ni ipi nafasi ya Yanga kutinga fainali na ni ipi nafasi ya Yanga kimataifa msimu mara baada ya kutinga nusu fainali? Ni masuala ya kujiuliza. Na je, timu wanaokutana nao ni ipi? Basi ndio hii inaitwa Marumo Gallants ya Afrika Kusini inayoshikilia nafasi ya 14 ligi kuu ya Afrika ya Kusini, huku ligi yao ikiwa na timu 16. Je, kuna kipi kati ya ligi kuu ya Afrika Kusini na ligi kuu ya Tanzania? Ligi kuu ya Afrika Kusini ina timu 16, Marumo Gallants wako nafasi ya 14. Ligi kuu ya Tanzania ina timu 16, lakini Young African wako nafasi ya kwanza. Hiyo ndo taarifa kubwa. Marumo Gallants kwenye ligi na shirikisho ni vitu viwili tofauti. Yaani wao wanatisha nje lakini ndani ni wapole. Ni taarifa iliyoandikwa na Sports Reporter. Nikinukuu maneno ya Sports Reporter, taarifa yake iko kama ifuatavyo: Marumo Gallants kwenye ligi na shirikisho ni tofauti. E bwana we, Marumo Gallants kwenye ligi kuu nchini Afrika ya Kusini wanashika nafasi ya 14 kati ya 16 zilizoshiriki ligi kuu hiyo. Lakini wenyewe katika michuano ya kimataifa, yani kombe la shirikisho barani Afrika, wamepita mpaka nusu fainali, jambo ambalo linawashangaza watu wengi. Wananchi wameanza kusema kwamba wamekutana na kibonde kutokana na kushika nafasi ya 14 kwenye ligi yao ya Afrika ya Kusini. Na wakumbusha kitu, Simba aliwahi kutolewa na Kaizer Chiefs ambayo ilikuwa inashika nafasi ya 9 kwenye ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Simba iliwahi kutolewa na Orlando Pirates iliyokuwa inashika nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya South Africa. Hivyo kwa timu za Afrika Kusini hilo ni jambo la kawaida sana kwao katika msimu ambao Kaizer Chiefs wanamaliza ligi nafasi ya 8, ilifika nusu finali, ilifika finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi Marumo wa kwenye ligi ya kombe kwamba wananchi Marumo wa kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini na kombe la shirikisho ni baraa. Yaani Marumo katika kombe la shirikisho ni balaa, ligi ya ndani ni wapole. Wenda ni kulingana na hadhi walionayo ligi, yani ni kulingana na hadhi na ukubwa uliopo kati ya ligi ya Afrika ya Kusini na ligi nyinginezo. So wananchi mnatahadharishwa kwamba Marumo ni hatari zaidi nje ya Afrika Kusini kuliko Afrika Kusini yenyewe, kwa sababu ligi yao ina ubora zaidi. Ndio maana mwandishi akakumbushia swala la Kaizer Chiefs ambayo ilikuwa inashika nafasi ambayo sio nzuri ligi ya Afrika Kusini, lakini ikafika fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Orlando Pirates ilikuwa iko nafasi mbaya ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini ikaja kufika fainali ya kombe la shirikisho tena kwa kumuondoa Simba aliyekuwa katika kiwango bora kabisa katika michuano ya kimataifa. So wananchi Yanga mnatahadharishwa, msibweteke kwa sababu Kushika nafasi ya 14 haiwafanyi nyie muone kwamba mtakwenda kupata matokeo mepesi dhidi ya wale wa South Africa Masandawana. Hii ndo taarifa kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii kuelekea tarehe 10 katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa taarifa hizi na nyinginezo, usiache kuweka maoni yako katika upande wa comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.